E bwana, Simba I say, yani makao makuu ya klabu ya Simba au tuseme Simba Sport Club kama kumenuka hivi, yani viongozi wameshaanza kujigawa, wengine wanajiuzuru, wengine wanagomea matakwa ya mwekezaji Mo Dewji ambaye amewataka viongozi ambao wapo upande wake, wakurugenzi ambao washauri wake au tuseme tu ile kabineti yake ya upande wa kwake yeye, wajiuzuru kwa ajili ya kuitengeneza Simba mpya. Lakini kinachoendelea sasa hivi ni kwamba mwekezaji wa klabu ya Simba mfanyabiashara Mo Dewji ameripotiwa kutoa shinikizo la kujiuzuru nafasi zao kwa wajumbe wote aliowateua yeye, ambao mpaka sasa wajumbe watatu wamejiuzuru huku wengine watatu wakigoma. Taarifa inasema mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Hamza Johari amethibitisha usiku huu kuwa na yeye amejiuzuru wadhifa huo, yani usiku wa kuamkia leo. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Hamza Johari naye akathibitisha kujiuzulu nyadhifa yake. Johari anaungana na wajumbe wengine wa bodi ya Simba ambao upande wa mwekezaji Mo Dewji, ambao ndo wapo kwenye upande huo wa mwekezaji Mo Dewji, walioamua kujiuzuru. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Rashidi Shangazi au mbunge amethibitisha usiku wa jana kuwa naye amejiuzuru wadhifa huo. Unaona ni kitu gani ambacho kinaendelea mitaa ya Msimbazi. Mtu pekee anayetajwa kuwa kagoma kujiudhuru ni mwenyekiti wa bodi hiyo Salim Try Again. Huyu ndo amegoma kujiuzuru nafasi hiyo. Taarifa inasema binafsi nimeamua kujiuzuru kwa sababu naona mambo hayaendi kama tulivyotakiwa iwe au jinsi ambavyo alitakiwa yawe, na nimeona nikae pembeni ili kumpa nafasi mwekezaji ya kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza kuisaidia Simba kurudi katika njia zake zile za kutoa makombe. Akaendelea kwa kusema timu yoyote inayotaka kufanya vizuri lazima iwe na umoja. Ni waombe wana Simba wawe na umoja na namwamini sana mwekezaji. Aliendelea pia kwa kusema mapito kwenye mpira wakati mwingine ni lazima yatokee. Ni zipo nyakati ambazo unaweza kuwa na kila kitu lakini bado mambo yasiwe mazuri. Ndiyo maana Manchester United ya sasa sio ile ya wakati wa Ferguson. Ukiuliza sababu unaweza usipate. Hayo aliyasema Rashidi Shangazi au mbunge. So hicho ndo ambacho kinaendelea pale Msimbazi. Ni viongozi sasa hivi kuachia ngazi, kujiuzuru. Lakini nikataka nione maoni ya wapenda soka. Nikaona maoni ya Seremani Kasamba. Yeye anasema huyo Try Again kumbe aliteuliwa na ameambiwa ajiuzuru na aliyemteua, kama hataki akaanzishe timu yake awe kiongozi milele. Huyu ni mfuatiliaji na yes na mwanasoka ambaye anajaribu kuliweka sawa hili ambalo linaendelea pale klabu ya Simba, ambapo viongozi wengine wameshajiuzuru, lakini Try Again yeye ameweka ngumu kujiuzuru. So ni taarifa ambazo zipo mitaa ya Simba. So ngoja tuendelee kuangalia ni kipi ambacho kitajiri, na chochote ambacho kitajiri mimi nitakileta hapa hapa kwenye channel yetu ya Enoiz Media ili ukipate, mpenzi mfuatiliaji wangu. Oh, cha msingi wewe subscribe na ukomenti, ili tujue ni jinsi gani hizi taarifa zinakufikia. Asante sana.